Niko na mama wetu gavana wa Nakuru anaitwa Susan Kihika, mumsalimie.
Haya, haya, haya. Kuresoi hamjambo? Chamgei. Sasa leo mumefurahia kutembelewa na president na deputy president. Lakini wacha tuambiane hapa sasa. Si mnaona maneno huwa tunafikishia president? Ile maneno yote tumeongea kwa ground, si mumesikia ametaja yote? Ako na area ama hana area? Your Excellency, yani wewe ni muungwana kabisa. Kwa sababu nilitembelea hawa wangwana huko Tinet, tukasema tuwekewe lami at least kidogo, hata nyinyi mfeel mko na lami. Na umeisema Your Excellency. Tena maneno ya caveat tukaongea pamoja, ukatutuma kwa waziri na hiyo maneno inaendelea. Kwa hivyo hapo karibuni tutakuja kuimaliza. Your Excellency, ile kidogo umesahau na ulitusaidia last week, ulisema utakuja kutumalizia Olenguruone Stadium. Hapa Kuresoi, Your Excellency, hiyo stadium itakuwa itakusaidia sana, si ndio hiyo? Haya, na pia Your Excellency, tulipokaa chini tuliambiana maneno, umesuluhisha maneno ya Itare Dam, umeongeza 1.2 billion ili maji ikuja upande wa Kuresoi North and South. Pia maneno ya stima ulitutuma kwa waziri Chirchir na ukasema stima inafika. Haya, maneno ya barabara ndio hiyo umesema. Nilikuja kwako Your Excellency nikakuomba masoko kwa sababu Nakuru County tulisema kazi ni kazi na wamama wetu kwanza tunataka wafanye kazi mahali pazuri. Sasa soko iko hapa na sio hapa tu, tuko na soko upande wa Seguton, tuko na soko upande wa Kiptagich, tuko na soko upande wa Nakuru Town, tuko na soko Bahati, tuko na soko Subukia, tuko na soko Gilgil. Your Excellency, we cannot thank you enough. Kwa hivyo nashukuru na wale wa mama wangu sasa, hata watoto mko na mahali ya kunyonyesha katika hii soko. Sawa sawa. So itakuwa mzuri sana. Na tuko na social hall hapo ndani na sacco offices and everything. Kwa hivyo Your Excellency, thank you very much. Yangu ni kukushukuru na kusema asanti. Thank you very much. Asante.
Mjumbe wetu Mheshimiwa Mwalimu atusalimie.